Mpeleka mada aliyopeleka dakika zake. Sasa nafikiri ni muda wa kwenda kufanya hitimisho la majibu kwa ajili ya kile kilichotolewa. Mwalimu au mwinjilisti Medad Alois Angelo mwana wa Kyabashasa, karibu kwa ajili ya kujibu mada. Karibu sana.
Bwana Yesu na asifiwe. Alipopanda muhadhiri wa Kiislamu wakasema wana mada Biblia imeharibiwa. Mimi nikawa nimejiandaa kweli kweli, nikasema leo tutatwishwa mzigo utashindwa kubeba. Mada yenyewe ndio hii. Mimi nikajua wana hoja. Sasa kwa kuwa kajaribu kutoa maelezo aliyoyatoa kwa mujibu wa ufahamu wake, tena akasema aliulizwa swali Uganda kuhusu habari ya punda. Yesu alisema nendeni mwenye punda mkimuona mumwambie Bwana anaja naye, mfungue punda na mwana punda. Mwenye punda akiwauliza mwambie Bwana ambaye ni Yesu, huyo punda anaja naye. Sasa akasema aliulizwa hivi, huyo punda Yesu wapi kamrudisha? Sasa anayehitaji punda ni Bwana. Sasa huyu punda vipi? Jibu hili hapa Shafi kama ulikuwa una Zaburi 24:1.
Zaburi 24:1. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Nchi na vyote
Nchi na vyote vijaavyo, punda, watu.
vijaavyo vijazavyo ni mali ya Bwana.
Wakristo, haleluya. Punda, mwenye punda, wote ni mali ya Bwana, bali nani? Ni Yesu. Sasa punda mrejeshee nani wakati punda na mwenye punda wote ni mali ya Bwana? Shafii vipi? Ulikuwa una hiyo? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amesema Bwana, nendeni ukafungue punda. Mwenye punda akiwahoji punda wangu mnamfungua vipi? Waambie Bwana anaja naye. Huyu Bwana mwenye haja na punda ni nani anayetoa amri punda afunguliwa mtu bila kuulizwa? Kumbe dunia na vyote vijazavyo, yani punda na mwenye punda wote ni mali ya Bwana. Ambaye Bwana ni nani? Ni Yesu. Punda arejeshe apelekee nani wakati wote ni mali ya Bwana? Hata mwenye punda alitakiwa abebwe, alihurumiwa, maana ni mali ya Bwana. Wakristo, haleluya.
Amen.
Ile sio kwamba ulishindwa kujibu, ulifanya makusudi tu. Jibu lilikuwa nalo Shafii. Alafu huyu bwana akasema Torati imekuwa ni kumbukumbu, Biblia imeharibiwa kwa kuwa imekuwa ni kumbukumbu la Torati, sio Torati yenyewe. Akiwa na maana kama ni kumbukumbu ni kitu ambacho hakifai, ndivyo ilivyomnukuu. Sasa kama kumbukumbu hakifai kufuatwa, tumuulize Mungu wako Allah, vipi mkosoane wewe na Allah? 16:43 Qur'an.
16:43 Qur'an inasema hivi, nasi hatukuwapeleka mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai.
Basi mnaambiwa
Basi waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale.
nini? Wakristo, haleluya. Hiyo Qur'ani kupitia Mungu wenu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia waulizeni wenye kumbukumbu vitabu vya kale. Na Shafii kasema kumbukumbu hakifai, sio chenyewe. Sasa Allah alikuwa hajui? Unamkosoa Mungu wako Shafii? Anasema waulize wenye kumbukumbu ya vitabu vya kale, ndipo unakuta kumbukumbu la Torati kitabu cha kale. Shafii. Nalo hili Wakristo, haleluya. Au useme Mungu wako alisahau, uende mwenye kumbukumbu kuliko yeye. Iko wazi, wenye kumbukumbu vitabu vya kale, Torati kitabu cha kale, mje mtuulize vipi tuwasaidie. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo lingine nilimnukuu hapa, akajaribu kuelezea habari ya dibaji, akasema Biblia imeharibiwa, imesema Yesu Mungu mkuu. Kwanza sio mada, Mungu ni Yesu. Ukitaka chagua kesho mada tukufundishe. Sasa usikimbie mada kuanzisha mada. Hii ni uoga wa mada.
Unapokimbia mada kwa kuanzisha mada, lengo waache mada wajaribu mada nyingine. Sisi hatuhami kwenye mada. Yesu ni Mungu mkuu, atabaki alivyo. Una mashaka, chagua mada kesho tukufundishe. Wakristo, haleluya. Huwezi kutuhamisha kwenye mada. Mada imekushinda, unataka utuhamishe. Hatuhami hapa. Tunang'ang'ana hapo hapo. Biblia ni kitabu cha Mungu ambacho kama kilivyo hakijaharibiwa. Huyu bwana akaenda kwenye dibaji akasema kwanza, Biblia imeharibiwa. Aha. Biblia kujua imeharibiwa, imewatukana na nabii Rutu. Kwanza ujue Rutu hajawahi kuwa nabii. Alikuwa ni mcha Mungu wa kawaida, hajawahi kuwa nabii. Hivyo tuambie alikuwa nabii, alitumwa kwa watu gani? Kitabu chake ni kipi? Hajawahi kuwa nabii. Hiyo nikusaidie kwanza, ulikuwa hujui, nimekusaidia, siku nyingine utakuwa urudii tena. Jambo la pili, akasema Biblia imemdhalilisha hata kama ni mcha Mungu, hata kama angelikuwa nabii, anadai kwa kuandika maovu yake Biblia imemdhalilisha. Hapana. Mwenyezi Mungu wa kweli Yehova huwa aangalii sura ya mtu. Maandiko anasema hakika Mwenyezi Mungu Yehova hana upendeleo. Kusema ni nabii, huyu ni mcha Mungu, kafanya maovu nifiche. Akificha sio Mungu huyo, ana upendeleo. Mungu wa kweli Yehova awe nani, akifanya maovu anasema hadharani, ili nyinyi wengine wadogo muogope, mjue ikiwa kiongozi mkubwa Mungu amemtaja hivi, itakuwaje wadogo? Huyo ndiye Mungu wa kweli, hafichifichi mambo kumremba mtu ili weche. Bwana Yesu na asifiwe. Ndio maana akaandika habari ya Rutu kwamba alizina watoto wake, ili mjue Mungu hana upendeleo, ya kwamba ulevi, pombe haifai. Ukishalewa unafanya mambo ambayo hata akili haikupi. Huyu alileweshwa kwa chakari, akalana wanaye ajitambui. Lengo la funzo hapo ni kwamba ulevi ni haramu. Ukilewa utafanya mambo ambayo yatakutoa kwenye utu. Ndio Mungu anatufundisha. Sasa imedhalilisha vipi hapa? Yaani lengo lako Mungu aogope sura ya mtu, atende dhambi Mungu amfunikie, atende mnyonge Mungu amfunue. Huyo ni Mungu au atakuwa ni mtu ajabu? Mungu sivyo alivyo. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu anakuwa ni mkweli daima. Lingine, huyu bwana akaeleza akasema Biblia imeharibiwa. Akaenda kwenye Wakorinto wa kwanza 1:25, Biblia ambayo imesema upumbavu wa Mungu na hekima na udhaifu wa Mungu na nguvu. Huyu bwana akasema kwa kusema hivyo kwamba udhaifu wa Mungu na nguvu na upumbavu wa Mungu na hekima, anasema Mungu ameitwa mpumbavu. Angalia Biblia. Sema hujui tukufundishe katika hili. Biblia iko wazi. Iliposema udhaifu wa Mungu na nguvu na upumbavu wa Mungu na hekima, nini maana yake? Tukusaidia hapo. Maana yake ni hii. Kuna vitu Mwenyezi Mungu amevifanya, ukiviangalia akili ya kawaida inagoma, unaviona kama vya kipumbavu pumbavu hivi. Mfano, Mwenyezi Mungu ameumba mbu. Mbu anakung'ata, unaugua malaria, unateseka. Kaumba wa nini? Tuteseke? Inaonekana kama upumbavu pumbavu hivi, lakini ndio Mungu ameumba, ndio maana yake. Kwa ukivipima kwenye akili yako utaviona vya kipumbavu pumbavu hivi. Mungu ameumba mtu ni mlemavu, anatembea na mikono, kwenda chooni na mikono, kujisaidia anashika kinyesi. Huoni kama vile Mungu kaleta mateso kama upumbavu hivi, lakini ndio Mungu ameumba hivyo. Bwana Yesu na asifiwe. Na kuna vitu Mungu anavifanya vinaonekana kama Mungu ana mapungufu hivi. Mfano, mtu anamkamata mtu anamuua, Mungu anaangalia tu, hamsaidii, bwana usimuue. Mungu anaangalia tu. Sasa kama vile Mungu dhaifu, yani wewe ulipo Shafii, ukikuta mtu anaonea mtu ili amuue, huwezi ukubali, lazima utapambana naye kumnusuru. Lakini Mungu anaona, anaangalia tu, anakamata, anachinja shingo kama dhaifu hivi, lakini kumbe ndio Mungu ameamua iwe hivyo, lakini kwa akili yako utaona kama dhaifu. Tatizo liko wapi? Wakristo, haleluya! Shida imekuwa uelewi. Jambo lingine, vipi tena? Dakika zangu ni 25. Mbona unaweka muda hivi? Dakika zangu ni 25. Wakristo, haleluya!
Hebu ngoja kidogo, maanake
Stopisheni basi. Akasema Biblia imeharibiwa. Wapi imeharibiwa? Akaenda Yeremia 8:8. Hebu nisome msomaji. Biblia imeharibiwa. Andiko umelisoma, jambo la kwanza umelikata, jambo la pili ukuelewa. Lakini kwa kuwa sisi ni watumishi, ndio kazi yetu, tuwafahamishe muelewe ukweli ulivyo.
Hebu soma hapo tumsaidie.
Ya, mwasemaje?
Mwasemaje? Nabii Yeremia anawauliza wale walimu wa Kiyahudi.
Sisi tuna akili
Nyinyi mmekaa walimu wa Kiyahudi, viongozi wa Kiyahudi, mnasema tuna akili
na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi,
na torati ya Mwenyezi Mungu tunao pamoja nasi nini?
lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Ndiyo. Akaishia hapo. Biblia angalia, imeharibiwa. Emaliza kwanza.
Wenye hekima wametayari,
Ndiyo. Wenye hekima wametahayari.
wamefadhaika na kushikwa.
Naam. Naam.
Tazama, wamelikataa neno la Bwana.
Naam.
Wana akili gani ndani yao?
Naona maneno hayo aliposema tazama kalamu ya uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo, maana yake ni nini? Ni kwamba wao wameamua kukataa neno, wakaja mafundisho yao, ikaonekana Torati ya uongo. Kwa mfano, umesikia mataifa kama Amerika na Ulaya wanaamua kuhalalisha vitendo vya ushoga wakati Biblia imekataza, lakini wamelikataa neno, wanaifanya Biblia ni ya uongo, wanakuja na mafundisho yao. Ndio maana andiko hilo anasema wamelikataa neno la Bwana, wana akili gani ndani yao? Maana yake Torati inaonekana ya uongo, wao ndio wenye akili kuliko Mungu. Ndio maana andiko hilo Shafii wa Kristo, haleluya. Ndio maana na hata leo kuna watu wamekataa neno la Mungu wakaja na mafundisho yao kama Qur'ani. Wamekataa Biblia, neno la Mungu la kweli, wamekuja kitabu chao pembeni Qur'ani, wakadai ni cha Mwenyezi Mungu. Biblia wametoka kufundisha hapa ni ya uongo, imeharibiwa. Yaani wana akili kwa Biblia. Ndio maana yake. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sisi tupo kwa ajili ya kuwafundisha hayo. Alafu akasema nimenukuu baadaye nifundishe mambo aliyokuwa anaelezea. Kisha jambo lingine akasema Biblia imeharibiwa kwa sababu ukisoma kwenye Nyakati wa Pili inasema Ahazia tawala miaka 22, ukienda Wafalme wa Pili Ahazia miaka 42. Inakuwa kuwaje? Tatizo lazima uelewe formula ya uandishi katika Biblia. Maana yake ni hii. Alipoandika miaka 22, 42, huyu 22 alikuwa sahihi, 42 alikuwa ni sahihi. Kivipi? Kama ni sahihi 22, 42, namba mbili tofauti. Maana yake ni hii. Mfano, nitatoa mfano mzuri tu. Leo ikitokea gazeti likaandika, nitolee mfano wa nchi yangu Tanzania, akwambie Rais Kikwete alipotawala miaka 5, gazeti lingine liandike Rais Kikwete alipotawala miaka 10. Utasema ni gazeti gani la ukweli, la miaka 5, miaka 10? Hata kikubwa ni kujifunza. Alipoandika miaka 10 akiwa na maana ameandika kwa maana mihula miwili, au miaka 5 alikuwa analenga muhula mmoja. Hiyo ndio la kuangalia. Wakristo, haleluya. Alipoandika miaka 20 aliandika miaka 20 kwa maana muhula wa kwanza. Andika 42 akiendeleza mihula yote au miaka yote aliyotawala. Ndicho alichokilenga mwandishi. Tatizo liko wapi? Akaja kwa Daudi. Daudi, angalia huku Bwana kamtia nia, huku shetani kamshawishi. Nani mkweli? Hivi leo inapotokea ukamuua mtu, unapomuua mtu na Mungu anakuhesabia dhambi, inakuja swali, na nyinyi Waislamu nasema Mwenyezi Mungu ndiye alivyopanga kwamba Bwana anakufa kila jambo, Mwenyezi Mungu ndiye upanga. Kwa hiyo mimi nimemuua mtu, Mungu alipanga nimuue. Mara huku shetani kanituma. Aza swali, nani kalizia mtu auawe? Ni Mungu aliyepanga vile au shetani aliyenituma? Unaniangalia, jibu. Wakristo, haleluya. Lazima uelewe mantiki kwamba jambo lolote linalotendeka chini ya jua mkono wa Mungu unakuwepo. Ndio maana yake. Ima ukatae kwamba mtu akimuua mtu Mwenyezi Mungu hajapanga. Pale pale shetani kapanga, alafu kimuua mtu Mungu amepanga na kesho anakupeleka motoni. Je, Mungu amekuonea? Ndivyo alivyopanga. Afanyalo haulizi Mwenyezi Mungu. Mungu haulizi. Wakristo, haleluya. Akaja kwenye hoja nyingine akasema habari ya Injili, kakubali kwamba Injili, Torati, Zaburi anavikubali kabisa, ila akasema kwa sasa hivi vitabu hivyo havifai kufatwa kwa sababu vimeharibiwa. Ndivyo alivyosema mwalimu wao na mnukuu. Lakini mimi siongee na mwalimu wao, nimuulize Mungu anayemwamini na Qur'ani aliyoisoma, ni kweli vimeharibiwa au namna gani? 5:47 Qur'ani sura ya Al-Maida, Maida Kiarabu, Kiswahili sura ya meza. Soma hiyo.
5
5:47.
5:47 Qur'ani inasema hivi, 5:47.
Amesema vimeharibiwa, anavikubali, ila vimetiwa mikono, vimeharibiwa. Ni kweli vimeharibiwa?
Watu wa Injili,
Anasema Mungu wenu kwenye Qur'ani watu wa Injili.
watu wa Injili wahukumu kwa yale yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa kufuata yale
Ndio. Naam.
yaliyoteremshwa wewe na Mwenyezi Mungu, basi hao ndio waasi.
Nini? Unaona hiyo? Qur'ani inasema watu wa Injili, watu wa kitabu wahukumu kwa kufuata Injili. Swali nakuja kwako Shafii. Ina maana Mungu wake amesahau wewe mwenye kumbukumbu. Anapotuambia tuhukumu kwa kufuata Injili, anatuagizaje tuhukumu kwa kufuata Injili ikiwa imeharibiwa? Tusaidie wewe, una akili kuliko Mungu wako anayeagiza? Wakristo, haleluya.
Amen.
Ama uje utuambie Mungu wangu muongo, alisahau mimi na kumbukumbu kuliko yeye. Anatuagiza tuhukumu kwa Injili na anaweka mkazo, wanaohukumu kinyume na haya hao ndio waasi. Iwaje atuagize tuhukumu kwa mambo yaliyoharibiwa? Ah, Shafii. Wakristo, haleluya.
Amen.
Huyu bwana akaelezea jambo lingine ambalo anasema Biblia imetiwa mikono. Akaenda kwenye dibachi akasema angalia dibachi. Alafu cha ajabu amesoma ameruka. Umeogopa nini kumalizia? Hebu nisomee alikoanza afu tumalizie. Sikilizeni vizuri wana wa Mozambiki. Lengo ni kuwafundisha mjue ukweli, si kuwapotosha. Kisha muamue kwa akili zenu wenyewe. Hebu soma hiyo, sikiliza.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ndio. Aha.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba ilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova, yani Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Aha. Nini? Ndio. Aha. Aha. Ndio. Akasema unaona, walikaa wakaanza kufikiri tuandikeje, wanatia mikono. Tatizo uelewi na kusaidia wewe na wanaosikiliza wana Msumbiji watambue nini alilenga mwandishi kwenye dibaji. Ni hiki kwamba Biblia imetafasiriwa zaidi ya lugha 2000 duniani na kila lugha iko namna wanavyoita Mungu. Kwa mfano Tanzania sisi tunasema Mungu. Ukija Mozambiki kwa lugha yao hawasemi Mungu, wanasema Deus. Je, utaandika Mungu mtu wa Msumbiji ataelewa? Kwa hiyo penye Mungu unaweka Deus ili mtu Msumbiji aelewe. Ukienda Tanzania ukaandika Deus, Mtanzania ameacha kwenye mataa uandike Mungu. Ndio maana yake Shafii. Wakristo, haleluya. Na ndio maana Wakristo wana ufahamu mkubwa kuliko imani yao, kwa sababu imetafasiriwa Biblia kwenye lugha zaidi ya 2000 duniani. Mpaka Biblia ya Kimakonde ipo. Nangu chimpongola nangu unaikuta hapo ipo ya Kimakonde. Lakini Qur'ani Kiarabu tu, yeye Makonde Kiarabu hajui, wewe utamwongopea. Biblia imetafsiriwa, ndio maana yake kama jamani, hawa ni watu wa Msumbiji. Mungu tuwekeje? Tuweke Mungu au Deus? Sema haya ili waelewe, tuweke Deus baada ya kuweka Mungu. Tuko Tanzania, tuweke Mungu Deus au tuweke Mungu? Ndio maana yake Wakristo, haleluya. Shida iko wapi au unafanya makusudi ndugu yangu? Ah, naro hili. Haleluya. Jambo lingine huyu bwana, hebu sasa msomaji, na akasema yako majina, ndio nimekuambia yako majina kulingana na watu wanavyoita majina. Mimi nimekuja hapa nimekuta nyumbani kinywaji cha matunda, yale maji maji ya matunda ukitengeneza tunaita juisi. Ukija huko unasema sumu. Mimi jana kunywa sumu, ninywe sumu nife. Sema huku sumu sio nani ya kuua, ni juisi. Nyinyi kwenu juisi, huku sumu. Hata ukienda Tanzania nimekuandalia sumu na kupeleka polisi. Ukija Msumbiji sumu anashukuru. Kwa nini? Lugha ndio wanaangalia kwa Biblia hapa. Mungu amesema kunyweni juisi ya mzabibu, tuandikeje? Juisi atakuwa mtu wa Msumbiji aelewi. Tuandikeje? Kunyweni juisi, kunyweni sumu ya mzabibu. Unasema wamefikiri fikiri. Haleluya! Ndio maana yake. Sasa nifundishe Biblia neno la Mungu aliye hai. Msomaji, Biblia ikuandikwa na akili ya kawaida kawaida.
Nipo.
Kwanza maliza.
Maliza hapo kwenye dibaji.
Juu chini.
Maliza.
Inasema
Isizaniwe nini?
wala isidhaniwe kabisa,
Sikilizeni wana Msumbiji, wana Mozambiki. Aliposoma limwenu amekata kula kufika. Amejua nikifika nishajipiga bao mwenyewe. Wapi hajafika? Maliza.
wala isidhaniwe kabisa kwamba katika tafsiri hii kuna mageuzi yoyote yaliyofanywa ya neno la Mungu.
Ehe. Katika tafsiri hii kuna mageuzi yoyote Ehe. Naam.
Asha.
Naam.
Jambo hilo haliwezekani kabisa.
Haleluya. Wana Mozambiki, sikilizeni, mwalimu wenu kula hajafika, amekata kacha. Angelikuwa peke yake msikitini mngesema kweli ni mwalimu. Biblia bwana imetiwa mikono bwana, wamefikiria fikiria. Huko hajafika ameogopa nini? Isidhaniwe katika maandiko haya kuna neno au herufi inaweza kuongezwa au kupunguzwa. Hasha, jambo hilo haliwezekani katu. Kwa nini? Biblia haijaandikwa kwa akili za mwanadamu. Yuko aliyewaongoza kuandika Biblia. Twende Petro wa pili hapo msomaji. Petro wa pili 1:21. Sikiliza.
Petro wa pili 1:21.
Na nifungulie vile vile 12:6 Zaburi msomaji. Soma hiyo.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Mniambie baada ya dakika ngapi niende vizuri, mwangalie hapo. Baada ya dakika 5. Nyingi sana hizo. Soma hiyo.
Mkijua neno hili kwanza,
Sikilizeni wana Mozambiki, mkijua neno hili kwanza
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upataa kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali
ndio Ehe. Ndio. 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 Ehe. Bali nini? Nini? Ndio.
wanadamu walinena
Ndio. Ehe. Nini?
yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa
Ehe. Na nani? Na nani? Na nani?
na Roho Mtakatifu.
Nani? Haleluya! Biblia walioandika waliongozwa na Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu. Je, Biblia ina tatizo lolote? Nisomee Zaburi 12:6, nifungulie Methali 30:6 pia haraka haraka.
Maneno ya Bwana,
Sikilizeni wana Mozambiki, maneno ya Bwana ambayo ni Biblia, ambayo ni Biblia ni maneno safi, ni fedha Ehe.
maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba.
Naam. Nini? Haleluya! Biblia ni neno la Mungu safi. Kama imejaribiwa mara saba, ina kasoro ikawa haina kasoro, iko safi. Mithali 36.
Kila neno la Mungu,
Nifungulie Qur'ani 2:67 pia.
kila neno la Mungu
Kila neno la Mungu lililomo ndani ya Biblia limehakikishwa.
limehakikishwa. Yeye ni ngao ya waaminio.
Naam. Ehe.
Usiongeze
Usiongeze.
neno katika maneno yake, asije akakulaumu, ukaonekana umuongo.
Naam. Ehe. Naam. Haleluya! Biblia usiongeze, imekamilika. Uwezi ukiongeza pata mapigo. Ukienda Ufunuo akasoma Qur'ani 2:97. Hebu isoma haraka haraka, sikiliza kwamba kuna wanaandika kitabu kwa mikono yao. Soma haraka haraka, soma Qur'ani kwamba kuna wanaandika
2:79.
2:79. Soma.
2:79 nasema hivi:
Biblia ni kitabu ambacho hakijawekwa kwa mkono wa mtu. Biblia imekamilika, vitabu vingine vyote hata ikiwemo Qur'ani vimekopi kwenye Biblia. Qur'ani asilimia kama 75 ni maneno aliyokopi kwenye Biblia, ila wakayakopi vibaya, kichwa chini miguu juu, wamekopi kila kitu mle, ila wakageuza tu. Soma hiyo.
basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Subiri. Jamani, mbona iko wazi? Yaani umetoa aya moja nzuri nikaipenda. Inasema kuna watu wanaoandika vitabu kwa mikono yao, kisha akasema hiki kimetoka kwa Mungu. Hiki kiko wapi? Kiinue. Kiko wapi hiki? Kiko wapi? Hiki.
Hiki
Unaona nini? Ambayo ni Qur'ani, mnasema ni ya Mungu, kumbe uongo. Rudia aya msomaji.
inasema hivi, basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Nini? Itawadhibitikia. Umeona maneno hayo? Kumbe Qur'ani imeandikwa kwa mikono yenu, mnaleta uongo, mnasema hiki cha Mungu. Wakristo, haleluya! Adhabu Kali na wasubiri Waislamu, mmedanganya umma kwamba Qur'an kitabu cha Mungu, kumbe ni uongo. Mmeandika kwa mikono yenu mkasema hiki, lakini Biblia ukisoma Mwanzo 1:5 inasema hiki, yaani Biblia ndicho kitabu cha vizazi vya Nuhu. Wote si ni uzao wa Nuhu. Hiki ndicho kitabu cha uzao wa watoto wa Adamu. Sisi wote ni uzao wa Adamu. Biblia iko safi, haijaharibiwa, ila tu inategemea mtu amesoma kwa lengo gani, la kuelewa au la kubishana. Ukiamua kuelewa, Roho wa Mungu atakuelekeza. Ukiamua kubishana, shetani atakupeleka kwenye uongo upotee. Fuateni Biblia, sio kinyume na hapo, ndio kitabu safi kimekamilika. Vingine vimekopi na vimepotosha. Kwa mfano, Biblia imesema Nuhu alipanda safina. Qur'an imesema Nuhu kapanda mtumbwi. Hivi mtumbwi na mvua inawezekana?
Haya, muda wako umekwisha.
Haya, asante. Haleluya. Asante sana.